Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetufikisha jioni ya leo salama salimin, na tunamshukuru vile vile kwa kuweza kutekeleza ibada ya swala ya magharib, na huu ndio wajibu wa kila Muislamu. Swala ya magharib ni witiri ya swala zote za mchana, na ndio maana ina rakaa tatu. Swala zote za mchana witiri yake ni swala ya magharibi, na swala zote za usiku witiri utaiswali mwenyewe, yaani utaswali isha, baada ya isha utaswali rakaa mbili baada ya isha. Ukiona huwezi kusimama usiku, baada ya rakaa mbili swali witiri ili kufunga swala zako za usiku. Ukiona wewe una tamaa ya kuamka usiku, basi usiswali witiri mapema. Nyanyuka usiku, swali rakaa utakazoweza, kisha mwisho kabisa malizia na swala ya witiri. Na ikitokea umeswali witiri mapema, mathalan ukasema mimi nilivyochoka leo siwezi kuamka, ukaswali witiri mapema, kisha ukapata nguvu ya kuamka usiku, nini utafanya? Mtume amesema la witirani fi laila, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. Kwa hiyo kitakachokuwa kimesalia kwako wewe utaswali tu hizo swala za usiku, kwa sababu witiri umeshafanya nini? Umeshaswali. Hautoswali witiri tena, kwa sababu imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali witiri alafu akaendelea kuswali, akaswali rakaa mbili tena baada ya kuswali witiri. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema hakuna kitu kinaitwa naqdul witri, hakuna kitu kinachoitwa kuvunja witri, kwa sababu huwezi kuivunja ibada. Yaani wewe umeswali witri iliyokamilika, sasa unaivunjaje? Maanake ibada iliyokamilika ishaenda, Mwenyezi Mungu aishaipokea. Sasa wewe unaivunjaje? Haiwezekani. Wapo wanazuoni wanaona kwamba huwezi kuvunja witiri. Ukishaswali witiri umeswali, ukiamka usiku swali mabadala, namna ambavyo Allah amekuwezesha wewe swali, lakini usiswali witiri nyingine tena. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii, neema ya Uislamu na swala, na tunamuomba atubakishe hapa mpaka mwisho wa maisha yetu.